Na wakati naingia mahali hapa nilipata bahati nikamkuta Sabaya anazungumza. Sasa Sabaya naye ni mdogo wetu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, na kama mnavyojua misiba inatufanya wote tuwe wamoja, tunyenyekee kwa pamoja, na inatusababisha saa nyingine tunakuwa na urafiki wa mashaka. Ndugu yangu Sabaya, pole, kwa sababu kwa kweli sijakuona siku nyingi. Nilikuta unaelezea kidogo namna ambavyo ulipitia katika maeneo fulani. Sasa na mimi vile vile ni graduate. Na mimi nimepitia hivyo hivyo kwa taratibu tofauti kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkajiweka kwenye nafasi yangu, nimekaa katikati ya CCM yote hapa. Wakati nakuja kutoa salamu, namwambia naibu waziri mkuu mstaafu mheshimiwa, nikawatandike kidogo. Hawa wote ni rafiki zangu, ni kaka zangu, ndugu zangu, tunashirikiana kwa kila njia. Na tujaribu kukifikisha kwenu ndugu zangu ni kuwatia moyo familia na kuambia ndugu zangu waombolezaji wote, kuna maisha nje ya siasa. Taifa hili ni letu sote. Unyenyekevu tunauonyesha hapa leo, tuishi nao kila siku. Tunahitajiana. Wale walioko kwenye madaraka, wenye nafasi za maamuzi, wenye nafasi za uongozi, wasimame katika misingi ya kuhakikisha haki inatendeka katika taifa, ili kila mmoja katika taifa letu akawe na sura na tabasamu katika uso wake. Sasa nikisema mnafikiri nasema uongo Mbowe, lakini Sabaya tumeshamsamehe kabisa watu wa Hai. Maisha lazima yaendelee, si ndio jamani? Kwa hiyo ndugu yangu Saashisha, ukiniona hata nyumbani njoo kahawa nitakupa. Sabaya sorry. Hata nimekuwa nakuja hapa kana Mshongoi, sasa unakwenda kunitandika. Nikamwambia hapana, si mimi sio mtu wa namna hiyo, wala sina visasi. Roho yangu ni nyeupe kama ambavyo iko siku zote. Kwa ndugu yangu Sabaya, nisikie amani. Mimi nimeshakuombea amani kwa watu wa Hai siku nyingi sana. Na wale ambao wako hapa tuendelee kumsamehe Sabaya, kwa sababu hata sisi tulioko hapa wengine na sisi tuna dhambi zetu. Tukitambua hilo kwamba kila mmoja katika nafasi yake naye ni mdhambi, tutakuwa tunaiishi ile sala tunahubiri kila siku, Mungu atusamehe kama sisi tunavyo nini tunawasamehe waliotukosea. Kwa tusikae tukamwona fulani ana dhambi kuliko mwingine. Kila mmoja ana dhambi kwa kipimo cha Mungu wetu.
Na mimi naungana na wote wanaosema pole. Mimi naitwa Sabaya, ninaungwa na Saashisha Mafuwe mwaka 2020 mbunge. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nilikuwa DC wa Hai kwa miaka kadhaa hapa, miaka miwili kasoro, kabla ya kufanya ukorofi kidogo, alafu Mungu akaenda kutafuta uso wangu gerezani. Natoka wakati huo nyewe mnaona, toka nimetoka gerezani mtagundua tembea yangu imebadilika, ni ya kikuu. Mtagundua ongea yangu sasa ni ya heshima. MC subiri bana. Mtaona kwamba Mungu ameenda kunibadilisha. Nimekuwa mtu bora, yani amekutana na mimi amenifanya kuwa chuma chake. Sasa huku Hai ukinitaja mimi unamtaja Saashisha. Au wananchi kuna mnabisha na hilo. Na ukimtaja Saashisha unanitaja na mimi. Ukitaja kwa mema ni wewe, ukitaja kwa mabaya ni wewe, lakini lazima unihusianishe na Saashisha. Kaka, kabla hatujaja kwenye hii sehemu ya mwisho ambapo watu wote wanafika wanatulia, nimekuja kwenye msiba wa mama na nimfahamu mama yangu. Wewe ukifiwa na mama na mimi nimefiwa na mama, na nimekuja tu kukuambia kwamba wakati ule, wakati at my down, nikiwa gerezani, ulipigana na mimi kufa na kupona. Kule ni nusu ya kuzimu, lile ni tumbo. Wachungaji mnajua lile ni tumbo la kuzimu. Ukipitishwa pale usibadilike, basi wewe ni wa kuondoka na kufa. Ndio maana mnaona hata sasa hivi mabadiliko yangu ya